Balimuua bakazania ya kuwa dunia inaenda kumwisho, bakawaza ya kuwa watu weusi wataendelea kuteseka, lakini kisha kumulunguza, kisha kumumalizia maisha, hadi leo jina yake inaendelea kusikilikana dunia nzima, pia fasi yote ambapo watu weusi wanaishi. Kwa kweli, wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, tunafurahi sana kuona tena muko wengi hapa mbele ya television yenyu mukisubiri mada yenyu tuzungumuze ya siku ya leo. Tunawalika tena wengi muje sisi pamoja nanyi tuongelee maisha ya watoto wazaliwa wa bara yetu ya Afrika. Ndio kwa maana sikukuu ya leo tulitaka kumtafuta yule ambaye ni mwalikwa wetu wa siku za mingi, tunazoea mwalika hapa kwenye fasi yetu ya kazi, naye ni Nengwa Jika. Amjambo Nengwa Jika, habari za mwili?
Asanti sana bwana journaliste. Sisi kabisa mwili iko mzima ndani ya vita, ndani ya kwenda kushukuru kwanza Tumbakalunga dunia yetu ya roho kwa kwenda tena kutukutanisha na nyinyi kwa siku kama leo. Kuna tuko tunaenda kukumbuka kurudia ya Kimpa Vita mudunia ya kiroho le 2 juillet 1706. Leo tuko le 2 juillet 2025, tunapita miaka 319. Tunaenda tena kuambia wasikilizaji wetu wapenzi ambao wanatufataka na wale wote uko natufata kwa siku ya leo dunia nzima, tunawasalimu na tukisema yenge kini.
Sisi pamoja na watazamaji wetu wa Vuvamu Television kupitia mada yetu tuzungumuze, tulipenda tujue kwa kuwa leo tuko tunaongelea ya Kimpa Vita, yule ambaye tunasikia ndani ya hadisi kuwa balozaka kumulunguza. Tulipenda tujue ya kwanza ya Kimpa Vita ni nani?
Ya Kimpa Vita ni mtoto mwanamke ambaye alisimamaka pale mu Royaume Congo. Alizaliwa mu 1684. Babake jina yake Baba Sava na mama Nsenga. Ya Kimpa na kuzaliwa yake balimupatia jina ya Ntimba. Kila mtu anajua kama mtu jina yake Ntimba iko inaonyesha kama alikuwaka mpasa na anazaliwa mu jamaa ya ufalme pale mu Royaume Congo. Leo iko napatikana pale Angola. Kwa hiyo wakati kisa Conférence de Berlin. Ya Kimpa Vita anakomala pale sa vile mtoto wote mwenyeko mu famille royale, na leo tuko natafuta tujue kama ni nani. Ya Kimpa Vita ni prophétesse wa batu beusi, ni mutumwe wa batu beusi mwenye Mungu alitutumiaka kwa ile wakati mu 1704 ashimame akuye atuoneshe kama shida tuko nazo, malalamiko yetu, kukosewa yetu, kuangaikiwa yetu iko inatoka wapi. Njo maana Baba Muumbaji anamutuma ya Kimpa Vita feni akuye atufasirie mateso tuko nayo iko natoka wapi. Na tukaangalia bien, mutu mosi alianza teseka kuanzia le 3 mai 1491 wakati mfalme wetu Zingaku alienda kuitika baptême ya Baportugais. Ni kusema kuanzia pale njo utumwa wetu ulianza. Na wakati utumwa ilianza, tulianza kuteseka, tunateseka, tunateseka. Ukasabia kuanzia ile 1491 ukafika pale ku wakati ya Kimpa Vita na simama mu 1704, utaona kama kuko 215. Kusema 215 ya Kimpa na kuya mbele, kisha nyuma walongo mfalme Kimbangu atafata nayo inafanya ingine 215 katikati ndio ya Kimpa iko yote natupatia 430. 430 njo nasema nini? Kuanzia le 3 mai 1491 wakati Zingaku aenda kukamata baptême ya Baportugais, tunaanza kuteseka, tunaingia kukuwa batumwa. Inaomba tufanye 430 ans ya gisi na shie tulitesaka batoto ya Israel na Pale Egypte, mukasoma Exode 12 verset 40, banaexpliquer kishi mweusi alitesaka batoto ya Israel. Ndio maana mukasabia ya Kimpa nakia sasa katikati 215 ans après 215 ans, walongo mfalme Kimbangu anakia jua nini atutoshe ndani ya utumwa. Na ndio gisi ya Kimpa Vita naye banamutuma akuya tufasirie juu wakati tulianza teseka na sie beusi tukikalaka tulianzaka lilia baba muumbaji, jua nini tuko na teseka, jua nini hivi itaisha siku gani mateso. Mbele ya Kimpa Vita kuko bengine balikuyaka mbele banengwa mafuta baya ya Vita Nkanga me ya Kimpa Vita yanakuya mwa ile wakati ya katikati juu atuoneshe jua nini tuko na teseka. Ya Kimpa Vita kwetu kama banatuliza ni nani? Ni mtumwa wa baba muumbaji, ni prophétesse baba muumbaji alitutumia shie batu beusi juu akuye aturudishe nafasi tulipotea. Mtu alipotea namuna gani? Wakati tunaanza esclavagisme, balituletea madini ambayo ilikuwa inatutosha ndani ya madini yetu. Bacolonisateur njo banatuletea, tunaanza fata byabo. Njo ya Kimpa na Kimpa tuonyesha hapana, kama mko nateseka leo ni juu tuliachaka Mungu wa mababu zetu, tunaenda kufata Mungu mwenye haiko wetu, mwenye afake nini atusikie. Alors ya Kimpa Vita iko natufasiria na tuambia kama leo tuko nateseka ni juu tulitesa batoto wa Israeli miaka 430. Inaomba tulipe, lakini mbele tulipe tuanze jikasa déjà, tuanze kutoka ndani ya kimungu yao, tuanze kutoka ndani ya dini yao, tubaache. Wakati itafika miaka 430 tutakuwa tushafanya nini? Tushameza kulipa, na ndio tuendelee ndani ya dini zetu.
Tunasikiaka ya kuwa ya Kimpa Vita ilifikaka niveau moya gisi tunajifunzaka ndani ya hadisi ya kuwa ya Kimpa Vita aliwezaka kukufa kisha siku tatu akafufuka. Tulipenda tujue leo Nengwa Jika, tujue hadisi ya Kimpa Vita ni hadisi yenye munakopie kwa hadisi ya Yesu gisi alikufaka akafufuka, ama hadisi ya Kimpa Vita ni hadisi yenye iko ya kweli ya original ya hapa kwetu Murayo Mkongo, pia ndani ya bara yetu ya Afrika, kufatana na gisi banasemaka ya kuwa ya Kimpa Vita aliwezaka kukufa na kafufuka.
Ni kweli kabisa, ya Kimpa Vita alikufaka na akafufuka, sababu mukiweusi yetu zamani mababu zetu, wakati mtu anakufa bakukuwa na muzika pale pale, balikuwa na ngoya siku 3 ipite. Ikishapita kama banona mutu alamuke pale, ndio banaconfirmer, banasema huyu mtu anafaa nini, anakufa. Na wakati ya Kimpa Vita naye alikufa sana, maliza kukufa kisi tunajua kama mtu akufaki mwili njo inakufaka. Make kusema kukufa ni kusema mwili nenda gabulana na muzimu, esprit. Juu batu bakasikia mtu anasema muzimu bananzaka ni kitu mwa hivi ya maajabu, kajapo muzimu tu ndio kusema esprit. Lakini utasikia Mswahili kwetu hapa kwese banasema se roho. Hapana, roho haiko muzimu, roho njo cœur, muzimu njo kusema esprit. Ni kusema mwili na esprit binafanya nini? Binagabulana. Mwili tunaenda kuzika mubudongo, me tunajua sheboteke muzimu haikufaki. Muzimu inarudiaka wapi? Kwa baba muumbaji, fasi ilitokaka. Alafu sasa Kimpa na Vita na kufa juu kwetu balikuwa najua ifo kungoa siku 3. Kisha siku 3 kama muzimu mtu asimame ndio banasema anakufa. Alafu ya Kimpa Vita wakati naye anakufa, ya Kimpa Vita naenda mudunia yetu ya kiroho, bananza sasa kufanya nini? Kumufundisha ya Kimpa Vita. Bananza kumuonyesha yeye ni nani na alikuwa afanya kazi gani. Alafu siku ya tatu sasa nene banatafuta enda kumuzika ya Kimpa Vita, ndio banona ya Kimpa Vita anafanya nini, analamuka. Ndio ya Kimpa Vita anaanza kufasiria batu balikuwa na yala pale kise, mnajua kilio na kwa na batu ba mingi. Mimi nakutanana na bafalme yetu ya Kibweusi, mimi nakutanana na nani? Na ya Vita Nkanga. Ya Vita Nkanga ndio ile batu balikuwa naita mfalme Roi Antonio Premier. Anakutana naye ananionesha shida, mateso magumu ya beusi yote bananionesha. Ndio bananituma nikuye niendeleshe kazi ya nani?
Yaya Vita Nkanga alianzaka ya kutafuta tu nini? Uzuri ya mtu mweusi. Njoo Kimpa Vita anaanza fundisha bale batu te balikuwa pale. Kusema kama ni bongo wala ni kweli, mie ndasema kama ni kweli alifufuka, kana njo kufufuka kweli ile. Juu kufufuka mtu usema nini? Munaona mtu anakufa sha anasimama mko namuona. Hapana, hii leo banatuambia kaseme Yesu anafufuka. Alifufukaka na kuwaka wapi? Atumuonake. Ile iko kufufuka. Kisha unasikia mtu anakuambia seme alifufuka kisha kapanda. Hapana, kusema kufufuka ni sasa nione ule mtu sur place. Sasa vile baliona ya Kimpa Vita na bambia nilikutana nienda mdunia yetu ya kiroho, bali nifundisha hivi na hivi, mi naona kweli kama ni kweli. Na mtu mwingine atajiuliza, jua nini Nengwa Jika iko na conviction ya kusema kama anaitika kama ya Kimpa Vita alifufukaka paske Nengwa Jika kukoka kile wakati. Jua nini Nengwa Jika anaitika? Nengwa Jika anaitika juu leo sana ongeaka na ya Kimpa Vita, ana ya Kimpa Vita namuonesha bya mingi, njoo ya kuonesha kweli kama ya Kimpa Vita ninaitika kweli kama alifufukaka juu na mwenyeko natufundisha leo habari ya Kimpa Vita fumu ni songa nzila yote anatuambiaka tunaonake iko kweli. Sa alo sione nini naweza tuma ni dute niseme eske alifufuka ma kufufuka? Hapana, alifufuka ni kweli juu kisha kufufuka yake njo alikuwa anaanza fundisha, anaanza fasiria batu mateso, muangalie fasi tulikuwa na shida, muangalie hivi na hivi. Ndio maana mie ndasema kweli kabisa ya Kimpa Vita alifufukaka na akaonesha batu yenye alikuwa kanayo lazima.
Tulipenda tujue kosa gani yenye ilitumaka muzungu anasirika anafunga ya Kimpa Vita. Kwa kuwa mwanamke tunajua watu wanafanyaka ma faute, ma infraction souvent inakuwa banaume. Me nini ilitumaka muzungu asirike na aende amufunge ya Kimpa Vita? Mwaliko wetu Nengwa Jika, kauli ni kwenu.
Wakati ya Kimpa Vita alisimama akishafufuka kuonesha batu beusi, ile wakati kule fasi banaita Mbanza Kongo, leo inajiretrouve mu Angola. Kisha vita yenye munajua ilikuwaka ile banasemaka la bataille de Mbwila, ile vita ambayo Yaya Vita Nkanga alikuwa kanapigana mfalme kwa ile wakati. Alafu akishapigana vita na pigana iko na uwa ba Portugal bauaka kweli me gisi munayaka tu mtu mweusi tu anakuwaka traître, bakenda kuingia mu basoda yake njo balendaka bakamuingiza mushale nyuma. Kisha kumuingiza mushale nyuma ya Vita Nkanga akaanguka, njo bazungu banamkamata baenda kumukata shingo. Bakisha kumukata shingo pale Mbanza Kongo, vita manake ikakuwa gisi munayua batatetu bakasirika, bakasema aba batu banakata mfalme shingo, ni kusema iko tena kimungu njo walituletea na kwa ingine, na njo bakenda kubomola ile kanisa ya kwanza ambayo inajengewa pale Angola leo Mbanza Kongo, njo kanisa ya kwanza ilijengewaka mu Afrique muzima inakuwa pale Angola. Ile wakati balijenga ilikuwa mu 1506, balikuwa naita ile kanisa San Salvador, Saint Sauveur. Me ile siku batate tu wakati balienda kukamata mfalme ya Vita Nkanga banamukata shingo, batatoto baenda akabomola ile kanisa, bakasema hapa kuna kimungu hapa juu fasi kuko kimungu abezi kata mutu shingo, kisha baende kamata kichwa yake bache mbele ya meza, biko banesomea misa na biko banakunya mavin. Ni kusema kama iko kimungu yenye balifanya nini balituletea. Na kisi munajua wakati wote vita inakuwa watu banafanya nini, banakimbia. Alors jua ile vita ile bataille de Mbwila ile batu te balikimbia kamake Mbanza Kongo ikabakia désert, akukukwaka tena moto. Alafu wakati ya Kimpa Vita nasimama sasa, anaanza kufundisha kunaonesha bibaya yote ya bazungu, ikuonyesha kama Mungu balituleteaka ni bongo, iko nafunguza vitu batu beusi. Wakati sasa alisimama iko nafundisha bale bapadiri balikuwa nakosa tena batu batenda mu makanisa. Utakutana padiri anaenda fanya misa, muko tu batu tatu, muko tu batu mbili. Sasa shule kisirani banakosa batu benye batenda fundisha, ndio banasema hapana, inaomba tufe nini, twende tumufunge ya Kimpa Vita. Sasa ya Kimpa Vita ya kwanza ile tuma banamfunga juu biko banakosa déjà.
Raison yabo ya pili itumaka bafunge ya Kimpa Vita ni nini? Ya Kimpa Vita wakati anaenda kutanana na baba muumbaji mdunia kiroho, banamwambia inaomba aende kurudisha Mbanza Kongo gisi ilikuwaka. Mbanza Kongo ndio ilikuwa capitale ya Royaume Kongo. Banamutuma sasa aende kurudisha juu akukwake tena bato eputa capitale fo kwe na bato. Wakati sasa vita nenda banenda sasa banaumba tumaufalme twa kidogo kidogo. Mfano ndapana kulikuwa Kongo Dialenda, kulikuwa Kibangu na banatafuta na bafalme bakuongeza. Ndio baba muumbaji anamwambia yaya Kimpa Vita iko naomba na bale bafalme yote kisi balikuwa bakukuka na sikilizana. Ndio banamutuma ya Kimpa Vita aende kusikilisha bale bafalme bawili basikilizane. Bale bafalme bawili ni banani? Kule ku Kongo Dialemba mfalme alikuwa pale balikuwa namuita Saku Atumbu Tana. Na kule ku ufalme ingine ilikuwa ngambo ya Kibangu, mfalme alikuwa anaongoza pale balikuwa namuita Mvemba Nzinga. Njo sasa Mpanzu Mvemba, njo sasa banamwambia aende abasikilishe juu banamufasiria kama kwa ile wakati ufalme mwenye anaposhwa kamata ufalme pale Mbanza Kongo inaomba kwe Mpanzu Mvemba. Ye njo anafanya nini? Njo mwenye anapasha kamata ufalme. Njo ya Kimpa Vita nenda kumuona Saku Atambu Tana, anamufasiria. Namwambia naomba ukamate ile maalama yako ya ufalme uipatie Mpanzu Mvemba, ye njo naomba kwa hii wakati bapanzu njo bafe nini baongozi. Ye kabisa akaitika akasema hakuna shida yake Kimpa Vita ndalifanya. Sasa ye Mpanzu Mvemba ni nani? Mpanzu Mvemba ndio alikuwa anaongoza kule kwa ile royaume ya Kibangu. Sasa ye njo ilikuwa wakati yabo ya kurenye tuseme inafika. Njo sasa ya Kimpa Vita nenda kumuona ye Mpanzu Mvemba kuongea naye, na tena alikuwa ndugu ya Kimpa Vita, alikuwa cousin ya Kimpa Vita. Alafu sasa nenda kumfasiria nasema ya Kimpa Vita juu mimi niitike kweli kama nikarudia Mbanza Kongo, abatenda kunipiganisha vita kule, iko na lomba wendo niletele maalama ya ufalme yenye Nsaku Atambutane kunayo, njo ndaitika kweli kama hakutakuwa tena vita. Ya Kimpa Vita akamwambia hakuna shida, shetika ndaikuletee, lakini mbele nikuletee iko naomba nyende kwanza Kikimba. Kikimba yetu pale ndio kusema nini retraite. Mimi naenda retraite. Ya Kimpa Vita pale alikuwa deja na mimba. Ndio anaenda retraite kwanza kujifunza na kusoma bingine, kisha nikisha maliza nife nini nirudie ndio nikuletee zile maalama zenye ulinilomba. Sasa bazungu bakisha sikia gisi ya Kimpa Vita natafuta kuunganisha tena beusi, na banajua fasi yote kuko upendo, umoja na masikilizano, kuna kuwaka bitu tu ya muzuri. Juu tukakuwa pamoja ndio tutashinda. Ndio banasema hapana, aba batu bakasikilizana ni kusema hatutawezaka tena kubakolonize, hatutaongezaka tena kutufanya vya mubaya wote na kutuiba kisi banafanyaka. Munajua bandugu yangu, ndio banafanya nini? Banenda kutafuta bale bazungu, banenda tafuta nani? Banenda tafuta ye mfalme Mpanzu Mvemba, baenda kumutafuta, banamwambia unaona ya Kimpa Vita iko na kudanganya, sema atakuletele maalama ya mfalme Saku Atumbu. Bongo ile iko na kudanganya, ni vya bongo, iko na kuambia hakuna venye atakuleteaka. Au contraire, she tutakuletea ile chapeau ya pape wa Roma, ndio batakuvaisha mako nakuwa na bongozi yenyewe haitaisha kata siku moja. Na kwa ile wakati badugu yangu gisi munajua, manake balikuwa najua manake papa wa Roma ni Mungu mzima, manake batu bose bakona saa vile ni maajabu sana. Bakisha mwambia vile nini sasa ndio balifanya, banakamata sasa pombe ndio balinda kumupatia ye mfalme Mpanzu Mvemba. Balimupa pombe njo alikunywa, alikunywa, banamulewesha ile mawiski. Bakisha meza kumulewesha ndio banamwambia asinye kama baende kufunga nani ya Kimpa Vita. Naye ndani ya ulevi anafanya na sinye baende bafunge ya Kimpa Vita. Banenda banamkamata ya Kimpa Vita, banamfunga makamba masheni kumikono na kumigulu. Banamuleta fasi batenda musambisha fasi banani biko bazungu. Banani sasa njo banakamata bale bazungu. Njo banaita Laurent Delic na Bernard de Galon. Bale bazungu bawili. Njo banakuya sasa kumusambisha ya Kimpa Vita.
Ndugu yake ye mfalme ngwana mie nikuye kule fasi mutamusambisha juu nisikie. Banakamata tena pombe banamuongezea, manake njo akunywa kufililie. Sasa isha kunywa sasa ashalewa sana, hakuna kitu tena akue, baenda banaanza msambisha ya Kimpa Vita. Sasa bio namsambisha sasa ya Kimpa Vita, ulizo kwanza banamuuliza hivi. Sasa ya Kimpa Vita banameza kutuambia kama wewe unamaliza zala. Sasa wewe ulizala namna gani atuye bwana yako atukonako unafanya mariage ule mtoto ulitoka wapi? Jua nini baliulizaka ya Kimpa Vita ile ulizo? Kwa juu ya Kimpa Vita kisha kuelewa kibweusi kimungu wetu, anajua kama anaenda olewa ya Kimpa naolewa me hakuendaka kukanisa. Jua na kama kanisa iko yetu ye aezi enda kule. Sasa unaona jina ya Kimpa Vita kule abo abana hayo. Dobi deja na kisera juu banona ya Kimpa Vita iko narudisha selo kibweusi yetu. Banaona habayue kama yeye alifanyaka mariage. Njo maana bingine inabapatia kisirani, njo biko banatafuta raison nini yenye batenda onesha juu baende bakondane ya Kimpa, juu ya Kimpa iko nenda à l'encontre yabo kisi banatafutaka kutucontrôler. Il faut uende kwa bofe mariage juu baye huyu alifanyaka mariage bakuchele mabi yako batakubata kuchia bakutoshe malama yenye batalama. Sasa ya Kimpa juu anayua kimungu anakatala enda kule. Alafu bakisha kumuuliza vile ya Kimpa Vita juu alikuwa na akili sana na mayeli sana. Munajua libajibiaka nini ndugu yangu? Anasema hapana. Juba alikuwa najua banatafuta nini, njoo anasema sawa, ngwa na mimi nibaonesha kama niko na akili. Njoo nabajibia na mimi nilizala mtoto. Megisi mimba iliingiaka mimi sijue na mimi sina bwana. Manake iliingia tu gisi ya Maria iliingiaka gisi mulisemaka seme Roho Mtakatifu ndio alifanyaka nini? Alimupatiaka Maria mimba na njo gisi na mimi yangu iliingia. Ya. Salisema vile njo manake bazungu balisirika. Kombo anaweza sema vile, sema si ndivyo mulitufundishaka ke kuna kwaka mimba mwa za Roho Mtakatifu. Jua nini munaitika kama Maria anaweza enda kubeba mimba Roho Mtakatifu mimi yake mpa munakatala jua nini? Bana sema hapana, haiwezekane. Hakuna mtu mwenye ashakazala na Roho Mtakatifu, mtu tifo azale na Bwana. Ndio maana tuoneshe na we Bwana. Ya Kimpa nasema ndio munaitika kama hakuna mtu anaweza zala na Roho Mtakatifu. Ifo tu Bwana. Maana na Maria nakufaka nini? Alikuwaka na Bwana na sisi sole Bwana mofe nini? Muwaoneshe. Kisha banamuuliza ulizo ya pili. Ile siku biko namuuliza ilikuwa siku gani? Le 1er juillet 1706. Ndio banamuuliza sasa Kimpa Vita ulizo ya pili. Hii maneno uko nafundisha bandugu yako ulitoa wapi? Ya Kimpa Vita nafasiria anasema maneno niko nafundisha bandugu yangu nilitosha kwa Baba Muumbaji, Mungu wa mababu zetu. Njo mwenye alinionyesha nikionyesha bandugu yangu jua nini biko nateseka na turudilie Mungu wetu, sababu hii maneno yote mulikia natuletea hapa kusema seme shebote tuko na tate moya, shebote tutoma kwa Adamu na Eva. Hii Biblia Mungu analetea vyote ni bongo na bongo mutupu. Mulifaka nini? Mulituletea njo tena bale bapadiri banasirika tena sana, banasema manake wewe unakia kontrole usema sema ndio juu nale mashapele zenye munavalisha batu ni mamaji, ni uchawi ile, hatuna nao lazima yote bina maana. Njo bazungu banafanya banasirika, bakisha kusirika sasa njo banasema ya Kimpa Vita we juu kisuko unafundisha batu bandugu yako bongo, haupendi kutusikia, sasa tunaenda kukufunga. Njo mujiulize ile le 1er juillet banamutosha ya Kimpa Vita manguo yote, banamukamata na mtoto wake kumugongo, ule mtoto mwenye alizalaka kwa mwita Kembo dia Nzeza, na secrétaire yake bakwa mwita Tata Matabaro, na alikuwa pala, baenda bana bafunga bana bacha kujuze mtoto mwanamke ya 22 ans bakutoshe manguo ubakie tu vile na una manguo mwa ile baridi mo peke munajua ya le 1er juillet. Ala pale balisha mupiga bazungu banatuma basoda na bale batu banaombaka mukanisa abo bamupige, manake iyi palme na kwaka na mamiba bamupige ayo mwili yote shayala nini ishayala damu, banamwacha sa inje mubaridi batote bamwone gisi na vale manguo. Banamwambia sasa ya Kimpa Vita, kama unatafuta tukutosha hapa, ambia bandugu yako kama venye ulisemaka ni nini ni bongo. Ya Kimpa Vita na nabambia, munaona hii mwili ni majifu tu itapita, mtu akufake muzimu njo nabakiaka kweli tabakiaka nini kweli. Mie siwezi sema maneno niko nasema ni bongo, na nilitosha fasi Baba muumbaji iko njo alinipatia nikie nioneshe bandugu yangu.
Alafu sa banona ya Kimpa Vita anakatala kusikia maneno biko na mwambia, njo ile le 2 juillet banakia tena banamuiza ya Kimpa Vita, haupendi tukuponeshe hapa, we usemeshe uambie bandugu yako kama muzimu ya shetani njo likuvalaka useme vana bambia mie na bambia mufe nini mwe muchome tu, haiko moto njo tanishitula juu hii mwili ni maivu me muzimu njo tabaki. Na mimi nabambia u mtoto niko nayo jina yake ilikuwa Kembo Janzinza, ndio kusema furaha ya adui kwa leo. Memujua hata leo muko na nichoma naye, kesho huyu mtoto atakuya kufuchua yote ilifanya nini, ilifichama. Ndio banasema banamupatia jina nani? Kimbangu Mbangudi ya Afrika ya Sweka, révélateur des choses cachées. Njo yenye ya Kimpa likufaka ile jua nini iko na kia onesha batu beusi motoke kuna kukia kuunganisha kurudisha tena Mbanza Kongo, na njo maana alichagulaka badisiple yake ya banamuke na banaume balenda kujenga wapi? Mbanza Kongo, juu tena irudie kapitale yenye batu batafa nini, batenda kuishi ndani. Na wakati tegise munajua mutu moso te mwanashimamaka tu juu ya kuonesha beusi kweli banafanyaka nini, banamuaka kisi munajua Bayaya Vita Nkanga, Mzee Kabila, Kwame Nkrumah, Samora Machel, Marcus Garvey, bote munabajua wote tu munasimama ifo nini, ifo tu bamuwe.
Kufatana na miaka ambazo mko mnasema ya Kimpa Vita alikuwaka nayo hiyo wakati, tunaona kuwa 22 ans, jeune fille ya 22 ans banamulunguza na moto. Alors tulipenda tujue par rapport ya ba jeune fille ya leo, shauri gani banaweza kutosha kwake ya Kimpa Vita ama kukua ya Kimpa Vita ndani ya maisha? Ni shauri gani ba fille yetu ya leo, ba jeune fille banaweza kutirer kufatana na maisha ya Kimpa Vita? Juu tuko tunaona leo ba jeune fille ndani ya manganda, ma boîte de nuit, biko banauzisha mwili, banafanya kindumba, prostitution juu wapate franga. Mais ya Kimpa Vita à l'époque ce n'était pas le cas. Alors tupenda tujue shauri gani ba fille ya leo banaweza pata ku maisha ya Kimpa Vita.
Leo tuko na mfano kabisa ya Kimpa Vita, mfano wetu sisi beusi. Jua nini ya Kimpa Vita ni mfano ya batu beusi. Mwangalie tu jeune fille ya 20 ans. Njo wakati ya Kimpa alisimamaka kwanza kazi, alikuwaka na 20 ans. Ya Kimpa nasimama akuonaka buzuri yake, akuonaka kijenesi yake, gisi batu lelo ba jeune fille lelo bananzaka tafuta nangalie. Me ye alionaka tu nini? Kazi ya baba muumbaji. Ya Kimpa Vita alionaka nini? Aja ya baba muumbaji. Sababu bandugu yangu beusi, tukwe najua wakati tunakuyaka zaliwa hapa, atukuyake kuburi, atukuyake juu tunataka, tunakiaka juu tuko na mission balitutuma hapa. Tunakuyaka juu baba muumbaji alitutuma kazi mo ukiofanya hapa. Ndio maana wakati wote utakuwa na hekalu, ukwe najiuliza kazi gani nilikuyaka fanya? Ndio maana ya Kimpa Vita kweli ni mfano juu ya Kimpa Vita yeye alijuaka kazi yake alikia kufanya. Ese naona jua kazi yako ni nini? Leo tuko naangalia ba jeune fille betu bashaka kwa njo ma étiquette. Unakutana jeune fille ya 20 ye fo atie kabelo mukichwa, atie maquillage yake yote kama njo banetaka ma makeup. Njo ba jeune fille leo bananzaka wazi bitu bya bina maana mu maisha yabo, njo ba jeune fille leo bananzaka wazi. Haiko anaona kama iko mwanamke, haiko naona kama ifo akamate responsabilité mbele ya wakati, na surtout kwa hiyo wakati vraiment iko natushangaza batoto banamuka bajiheshimie tena. Donc kwenda kupana mwili, kuonesha mwili yake nje leo kuba jeune fille shaka kuwa normal. On dirait leo hautajua kutofautisha mtoto kidogo, huyu ni mzee, huyu ni nini, bote banakuwa sawa sawa. Hautaya huyu ni mbaraga, huyu ni mtoto wa munyumba, huyu ni bibi ya moto. Hapana, bote banakuwa sawa. Kuva mavalio yabo yote ilishakuwa sawa, hakuna tena kujiheshimia. Bandugu yangu, njo tuko na bambia ba jeune fille ya Kimpa Vita 20 ans, mais mwe peke musikie benye alifanyaka, akukuwa na jiona yeye naye kwanza afeni ase usipoteze muda, usizeeke, faut bakie jeune. Ya Kimpa Vita ile ikikuwaka priorité yake. Ye priorité yake kwa nini? Kuponesha mutu mweusi.
Kuonesha mweusi shida zake fasi jua nini tuko nateseka, juu tuliachaka Mungu wa mababu zetu, tunaenda fata Mungu mwenye iko wetu, njo iko natuonesha kazi. Nikuonesha kama ba jeune fille leo, mwache kukua kunaenda kutafuta utafanya bumbaraga juu upate franga. Mwache kukuwa natafuta ole ukuwe responsable na we, utafute maisha yako, utumike kazi, utafute gisi utajikamata en charge. Leo mtoto banamuke bashaka jua tu asi hapana, ifo nitafute tu bwana mwenye iko na franga. Sasa mimi najiulizaka, sasa mtoto mwanamke uko nasema utafute bwana mwenye niko na pesa, mwenye iko nafanya kuoe. Bale ba bwana biko na pesa kwanza ni bangapi? Sasa kila mwanamke yote iko natafuta ule bwana, ese mwa wote mtabapata? Jibu nasema nini? Hapana. No soko natafuta bwana uko mwenye iko nafanya. Jua nini wao usitafute ile franga? Wewe hauna mikono. Na uko na mikono, uko na migulu, uko na akili yenye balikupatiaka. Ndio maana biko natuambia leo mfano wetu nani? Ya Kimpa Vita. Mtoto mwanamke bakukumbaka juu uvale ka pantalon na kabodi, unaanza kuna pita pita, uko natafutia, uko natafutia bakone wenjo we. Ah ah. Ya Kimpa Vita alijua kazi yake. Na wewe leo ikalo kwa juza kazi yangu nini? Sababu au kukuyaka hapa kubure, uko na mission. Tafuta mission yako ujue nini. Ukishaijua na ufanye nini, uitumike na uitimize. Juu ujue kama uko na compte à rendre na baba muumbaji. Siku tarudia atakuuliza kazi nilikutumaka ulifanyaka namuna gani? Wapi njo ulifikisha? Kabata kuulizaka seme bodi ulikuwa na vale ilikuwa ya ngapi? Abana hata lazima mabodi yako juu hakuna siku bodi ya ngapi, kabelo ya ngapi itasaidiaka mtu. Njo maana biko natuambia shie ba mama, shie ba leki ya Kimpa Vita, baloko yake na ya Kimpa Vita. Tukamate mfano nani ya Kimpa Vita. Mfano ya Kimpa Vita ni nini? Kutia haja ya baba muumbaji mbele, haja yangu mie nyuma. Inaomba nijue kama sikukuya hapa ku volonté yangu. Ah ah, nilikuya hapa juu niko na kazi ya kufanya. Niifanye, niitimize na inimalize.
Kweli tunajua kuwa television wakati wote inatumikaka na saa, tuko tunaenda mwisho ya mada yetu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo Nengwajika. Tulipenda tukupatie kauli na utuambie nini ya mwisho unaweza sema kuhusu mada yetu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo, wapi tulongelea ya Kimpa Vita, special ya Kimpa Vita, miaka 319 tangu bazaka kumulunguza.
Ya kusema tu bwana journaliste ni kwambia bandugu yangu beusi dunia nzima munapatikana, tukwe na jikaza, tutafute kujua hadisi yetu, tutafute tujue batu ambao baba muumbaji anatutumiaka hapa juu bake batuoneshe njia, batuongozi. Sa vile ya Kimpa Vita. Le 1er juillet ya Kimpa Vita aliteseka, le 2 juillet banamuchoma saa 6, le 3 juillet banakuya kucheza na ile mwili yake kwa majifu pale na kuizarau na kuitukana gisi balitaka. Ni ya kushangaza nini juu wakati biko na lunguza ya Kimpa Vita anaambia bandugu yake beusi, muache bazungu bopeke, ule Laurent Delic na Bernard de Galon bopeke njo balete makuni na bopeke njo banilunguza. Me ya kushangaza mweusi mwana toka na mupatia ya Kimpa kofi na yeye peke njo anafanya nini? Anawakisha moto. Kwa hii wakati tusifanye ile makosa yenye ilifanyiwaka mu 1706. Kwa hii wakati tusikie bandugu yangu, wakati mfalme Kusu iko na simama kufundisha na shie bote batoto yake ambao tunabafataka, bandugu yangu mwende mutusikie, muangalie tu ya Kimpa Vita akuonaka ujana wake, anajitoa sadaka jua kutafuta tu nini uzuri ya mtu mweusi. Na we fasi unaikala ujiulize, mimi nafanyaka nini juu mtu mweusi akuwe mzuri? Eske tunatafutaka intérêt personnel? Parce que nkwa intérêt personnel mujulize yake mpa banamwambia sema wende tu sema kama hivi balikwambiaka ni bongo tukuache. Mais akuangalia ka intérêt personnel yake mwingine anasema sema ngoja mimi yangu nijitikie yangu tu nisikufe. Ah ah. Yeye anasema mi siwezi danganya paske yenye baba muumbaji alinipatia mi naijua. Nawe fasi unaikala sasa.
Inaomba tumupatie sifa yake, heshima yake na shukrani yake. Njo maana ile siku le 2 juillet, surtout ile siku biko na muchoma na 12 heures, ikwe fasi utaikala uko nakumbuka na we betu. Hapana kuikala uko naita mtu mwakujua, unaikala uko naita Yesu, unaita Maria na kujua, hakujua mwenye alikuteseaka, benye balikutesekeaka biko kwenye biko walongo mfalme Kimbangu, baya vita kama baya Kimpa Vita banaikala kwenye biko. Inaomba wakati tunafika tuanze ba reconnaître, tuko tunabarudishia sifa yabo na heshima yabo. Me muangalie tu muzungu na roho mubaya, ile le 2 juillet banachoma ya Kimpa Vita, njo anafanya le 2 juillet mukongo siku ya kufanya nini? Ya kufunga masomo, batoto bende bafurahi, bateseke. Jua nini tu bafe nini, batudevie. Njo maana ile siku, ndugu yangu, tuko na lomba na gouvernement yetu congolais, surtout kwa président Tshisekedi Tshilombo, ashatupatia le 6 avril, tunasema asanti sana. Tunakulomba tena excellence, kama unaweza tena kutupatia le 2 juillet nayo ikuwe tena nini congé, juu mutu mosa ikala julize le 2 juillet ni njo lipitikanaka ya Kimpa Vita ni nani? Prophétesse banatulete mfano nini tutakamata gisi tulimaliza kufasiria shie bote tukue ba responsable, parce que ya Kimpa alikuwa ka responsable, alikuwa anajua kazi yake, hapana panda shuka panda shuka, kuna vya kufanya. Na ndio maana mko naona leo beusi tunashinda kuévoluer mbele, jua nini? Hatuna référence. Et pourtant jua nini? Ba référence tuko nabo, baya Kimpa Vita, walongo mfalme Kimbangu, banengwa Nzinga, banengwa Mafuta, banengwa Sogolo Keju, Mbuta Lumumba, Mbuta Sankara, bakwame kuma, tuko na ma référence. Mais est-ce que tuna teniraka compte? Est-ce que tunabaitaka? Bila kubaita, munazani nini tutaweza kujuezea? Saa yote utakuwa na shida, ndugu yangu, tafuta référence yako. Référence yako ni nani? Ni bale benye baba mombaji alitutumiaka na she batu beusi juu na she tuko batu aiko shinjo, tutakuwa tunaenda tuite barabu mubaya, tuite bazungu mubaya, leo bashina mubaya. Ah ah, unaona banasemaka mutu wote muti yote nguvu yake anaitosha kunini? Kumizizi. Na gisi she bote tunajua muti bila mizizi nafanya inakaukaka. Na leo mimi nadhani hakuna mtu atasema seme nengo ashika na danganya juu batu beusi nini tuko tunafikia hapo. Hakuna jua nini, tushakatika kumizizi yetu. Ndio maana leo naona façon ya mtu mwezi kuwaza wapi kila kitu yote hakuna kinye kinaendeka. Ndio maana banatuambia référence ya Kimpa Vita. Sasa tutafuata référence na ya Kimpa Vita, référence tutatosha wapi? Ndani ya Vutuka Vana Pambu Vidila Vuvamu religion africaine. Ndio maana tuko na baita mwebote beusi mukuye ndani ya Vuvamu tubafundishe yenye inastahili.
Kama kawaida tukikutanana nanyi Nengo Ajika, tunajua kuwa siku zote amukosake kuwa na nyimbo moya ama mbili yenye munaimbaka à l'occasion ya ile siku. Leo ni siku ya Kimpa Vita, tujue nyimbo gani muliandalia Kimpa Vita siku ya leo.
Ya Kimpa Vita njo kimbilio, musaada fimbo langu. Ya Kimpa Vita njo kimbilio, musaada fimbo langu, musaada usiokosekana kweli nikiwa hatarini. Musaada usiokosekana kweli nikiwa hatarini. Ya Kimpa Vita njo kimbilio, musaada fimbo langu. Ya Kimpa Vita njo kimbilio, musaada fimbo langu, musaada usiokosekana kweli nikiwa hatarini. Musaada usiokosekana kweli nikiwa hatarini. Nitatoa, Jitoa namna gani kama shukrani kwenu? Najitoa Mfalme Wamba, munilinde milele. Najitoa Ne Mwanda Kongo, munilinde milele. Hata bahari ivume pote, hata milima itikisike, sitakuacha ya Kimpa Vita, munilinde milele. Sitawacha walongo Mfalme Kimbangu, munilinde milele. Sitawacha watakatifu, munilinde milele. Sitawacha mababu zangu, munilinde milele. Nitatoa, nitajitoa namna gani kama shukrani kwenu? Nitajitoa namna gani kama shukrani kwenu? Najitoa Mfalme Wamba, munilinde milele. Najitoa Ne Mwanda Kongo, munilinde milele. Hata magonjwa yakinitesa, hata wanasema walongo Mfalme Kimbangu, sitachoka kwaomba watakatifu wangu na kuabudu. Sitachoka kwaomba watakatifu wangu na kuabudu. Nitatoa, nitajitoa namna gani kama shukrani kwenu? Nitajitoa namna gani kama shukrani kwenu? Najitoa Mfalme Wamba, munilinde milele. Najitoa Ne Mwanda Kongo, munilinde milele.
Ni kwa hiyo nyimbo nzuri yake Nengo Ajika ambayo iko anaimba ndani Mfumu Wamba, anaimba pia Ne Mwanda Kongo, anaimba ya Kimpa Vita, watakatifu wetu yote, bila kumusahau Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila. Ndipo tunaenda tena kuweka nukta ya mwisho kwenye mada yetu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo, wapi tulikuwa naye Bwana Mbala Mansadila nyuma ya kamera, pia Bwana Makaba, bila kumsahau mmoja ya wafundishi kwenye Etelo Nengo wa Mafuta, pia ndani ya kabu ya Bankengi MM National Bwana Mbuta. Ndipo tunaenda tena kuweka nukta mwisho. Sisi nanyi tukutane tena siku zinazokuja. Kwa heri.
Tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani, ila mchele watoka Pakistan. Mikiki ya Tanganyika, ila mpyodi zatoka Ulaya. Wa university na wenye ujuzi kufaidia nchi zingine. Askari jeshi wa moja wapo.